Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi ddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi tuwe katika Waislamu wema hao. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo acha tuzungumzie jinsi gani siku za duniani zinamalizika kwa binadamu, wepesi au haraka wa kumalizika kwa maisha ya binadamu hapa duniani. Tunachukua mfano wa siku hizi 10 ambazo za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo leo tunakwenda kuzimaliza kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwa, kila mmoja wetu anafahamu wazi kwamba leo tupo katika kuifunga siku ya 10 ya mwezi wa Ramadhani, na mtu akikumbuka atakumbuka ni jana tu Ramadhani imeanza, na leo tumekuwa katika siku ya 10 tumemaliza. Je, binadamu ni kitu gani ambacho unafaidika katika kumalizika kwa siku hizi 10? Bila shaka kila Muislamu ni lazima aweze kujitambua na kutizama jinsi gani masiku haya yamemalizika mapema, na afahamu kwamba na yeye pia ni hivyo hivyo katika dunia hii, ni hivyo hivyo katika dunia hii, hakuna kile ambacho kitakachodumu. Kwa hiyo ni muhimu kwa Muislamu kupata mawaidha na kufaidika na kupita kwa masiku. Yaani masiku yanapokwenda mbio mbio, ndiyo na wewe binadamu utakuwa hivyo, ndiyo na wewe binadamu utakuwa hivyo. Kwa hiyo usidanganyiki ukajiona kwamba katika dunia hii wewe ni wa kudumu. Hakika wewe utamalizika na utabakia hadithi kama vile jinsi siku zilivyokwisha katika haya masiku ambayo tayari tumeyamaliza katika hii 10 la mwanzo la mwezi wa Ramadhani. Ni lazima kupata mafunzo, kupata mawaidha kwa haya masiku ambayo tayari yamemalizika. Alhamdulillah, wanazuoni wetu wameandika mengi kuhusu mtu kufaidika na masiku yanapokuwa yamepita katika Idhan, kwa hiyo ndugu zangu, siku zimemalizika. Jambo kubwa la kutizama ni kwamba alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia umeweza kumaliza hizo siku 10 ambazo zilizopita. La kujifikiri, je, katika haya masiku 10 ambayo yaliyopita, je, matendo yangu yamekubaliwa? Je, kuna yale makosa ambayo naweza kuwa niliyafanya mimi katika hizi siku 10 ambazo zilizopita, au kuna upuuzi ambao inawezekana nimeufanya katika siku hizi 10, sikutumia siku hizi 10 ambazo zilizopita vizuri? Bila shaka kila mmoja wetu atakuwa kuna upuuzi, atakuwa kuna yale ambayo hakuweza kuyafanya. Kama ni hivyo, basi bado ungali na fursa katika haya masiku ambayo yanayokuja. Wanazuoni wanatuambia siku moja Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah alipita akamwona mtu anasema la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fudail akamuuliza akamwambia, je, hayo maneno ambayo unayoyasema unayajua maana yake? Akamwambia kwamba sisi ni kutoka kwa Allah, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia uhakika wa hayo maneno ni kwamba kujua kwamba wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na maana ya kuwa mja wa Allah ni lazima uyatende yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba tutakufa na dunia hii tutaiacha. Kwa hiyo kinachohitajika ni wewe aslih fima baqi yughfaru laka fima madha, tengeneza kwa yale ambayo atakayokuja, bimaana jitahidi kutengeneza na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo katika haya masiku ambayo atakayokuja, ili Mwenyezi Mungu akusamehe kwa yale ambayo yaliyotangulia. Ikiwa kwamba unaamini kwamba wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi uyafanye mazuri anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku yaliyobakia, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa yale ambayo uliyoyakosea katika masiku yaliyotangulia. Sababu innamal a'malu bil khawatim, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika matendo ya binadamu au matendo ya mtu huhesabiwa mwisho wake. Matendo ya mtu huhesabiwa kutizama au kutokana na mwisho wake. Kama unaweza kuwa ulifanya upunguzi katika haya masiku yaliyotangulia, basi kwa haya masiku ambayo yanayobaki jitahidi kuyafanya yale ambayo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Muda unakwenda mbio mbio, na matendo uliyotenda yamehifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuja kuhesabiwa na kulipwa kwa yale ambayo uliyoyatenda. Kwa hiyo usipuuzi katika haya yaliyobakia, ukaja kupata hasara kwa yote ambayo uliyoyatekeleza katika Ramadhani hii na pia katika maisha yako yote kwa ujumla. Kwa hiyo tizama ni kitu gani ambacho unaweza kuwa ulikuja kufanya katika Ramadhani yako au katika masiku yako ambayo yaliyotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uzidishe kuyatenda yale ambayo Anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwa, bila shaka masiku haya yaliyokwisha, kabla hayajafika mtu alikuwa anaona kwamba ni mengi na atayafikia vipi, lakini sasa yameondoka, yamebakia, utadhani kwamba ni kufumba na kufumbua. Na hivyo hivyo ndivyo utakuwa na wewe. Kuna siku utaondoka hapa duniani na watu wataona kama hapa duniani haukufanya chochote kile, isipokuwa ilikuwa ni kama kufumba na kufumbua, na tayari umeondoka. Hiyo ndiyo sunna ya uhai. Uhai unapomalizika, kama vile hapakuwa kitu, utaondoka na watu watakusahau kama vile haukuwaga hapa katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pata mawaidha kwa siku 10 hizi ambazo zilizopita, na ndiyo upimie hivyo hivyo kwa umri wako wote na maisha yako yote hapa duniani. Hiyo jambo kubwa ni kuyatenda yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kuzidisha juhudi wa kuyatenda yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiweka mbali na yote ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Nimependa katika siku hii ya leo niseme tu haya mafupi ili mtu ajihisabu, atizame siku 10 zimekwisha kama kufunga na kama kufumba na kufumbua. Nadhani kama vile leo ndio tunaanza kuswaumu, bimaana mtu apate mawaidha na ajitahidi kuyafanya yale ambayo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku ambayo anayokuja, na ajitahidi kuzidisha ibada na kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Kama vile siku hii ya leo ya 10 iwe ni siku ya mtu kutafakari ya mimi na haya masiku ambayo tayari yamekwisha, nimefanya nini, ili uondoke vizuri katika haya masiku ambayo yanayokuja, usiwi kama jinsi ulivyokuwa katika haya masiku 10 ambayo tayari yamemalizika. Jipe moyo, fanya yale kile kinachowezekana, ubadilike, uzidishe. Yaani katika haya masiku yanayokuja uzidishe. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hizi siku zilivyokuwa zinakwenda katika Ramadhani ndivyo walivyokuwa wanazidisha juhudi, na ndiyo maana katika Ramadhani kama wanavyosema ahlul ilm, jinsi Ramadhani inavyokwenda inamalizika ndio ubora unavyokwenda unaongezeka. Lakini sisi kutokana na udhaifu wetu, jinsi Ramadhani inavyokwenda inamalizika ndio tunapokwenda tunakatika nguvu na tunapunguza speed. Utakuta mtu mwanzo wa Ramadhani alikuwa na juhudi, alikuwa pengine anaswali usiku, anasimama, lakini hivi sasa amekwenda anaanza kupunguka au kupunguza nguvu na motisha ambayo aliyokuwa nayo. Ya Abdullah, zidisha jinsi siku zinavyokwenda Ramadhani zinamalizika, ndio unatakiwa kuongeza kasi na juhudi na kufanya yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nimependa niseme tu haya haya tu, ili iwe leo iwe ni yaumun litaamul watafakkur, iwe ni siku ya kujifikiria na kujihesabu na kuzingatia ni kipi ambacho ninaweza kuwa nimekifanya katika hizi siku 10 zilizopita ambazo leo ni mwisho wake, na nitajiandaa vipi kuzidisha juhudi katika haya masiku ambayo yaliyobakia. Ni fursa kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na wewe jitahidi kuitumia kwa usahihi kwa kuyatenda yale ambayo anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzidisha juhudi kwa kuyatenda yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki na atupe nguvu kuweza kuyatenda yaliyokuwa mema mazuri. Tunamuomba Allah azielekeze nafsi zetu katika mazuri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na juhudi ya kuzidisha kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, na pia tunamuomba Allah atusamehe kwa ule udhaifu na ule upungufu ambao tunaweza kuwa tumekuwa nao katika haya masiku yaliyotangulia. Tunamuomba Allah atusamehe dhambi zetu, atughufirie makosa yetu sisi na familia zetu na wazazi wetu na Waislamu wote kwa jumla. Ewe Allah, wewe ni mwingi wa huruma, tunakuomba kwa majina yako matukufu uweze kutusamehe madhambi yetu na utukubalie amali zetu na utujalie katika waja wako wema na ututhibitishe katika imani ya kweli na katika taa yako hadi pale ambapo tutakutana na wewe. Ewe Allah, tunakuomba ujalie Ramadhani hii iwe ndio mwanzo wetu wa sisi kubadilika na kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ewe Allah, tunakuomba ututhibitishe katika haki. Ewe Allah, utukinge na kila fitna. Ewe Allah, utujalie tuwe katika waja wako wema ambao unawaridhia katika maisha yao, na Allah tunakuomba utufishe katika dunia hii ilhali umeturidhia kwa uwezo wako na huruma wako ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.